Jeshi la polisi mkoani Morogoro linawashikilia watu 11 kwa tuhuma za kuchoma moto kituo cha polisi katika kijiji cha Mpofu, tarafa ya Mngeta, wilaya ya Kilombero, mkoani Morogoro. Takriban wanafunzi 190 katika shule ya msingi Kunguru, kata ya Goba, jijini Dar es Salaam, wanatumia chumba kimoja cha darasa kwa wakati mmoja kwa ajili ya masomo yao, hali inayosababisha msongamano mkubwa. Na katika michezo, shirikisho la mchezo wa masumbwi nchini Agosti 26 kutangaza majina ya mabondia watatu watakaoshiriki michuano ya All Africa Games mwaka huu nchini Congo Brazzaville. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Remus Mtenga. Tunaanza na taarifa ya habari. Jeshi la polisi mkoani Morogoro linawashikilia watu 11 kwa tuhuma ya kuchoma moto kituo cha polisi kilichopo katika kijiji cha Mpofu, tarafa ya Mngeta, wilayani Kilombero, mkoani Morogoro na kusababisha uharibifu wa mali kwa lengo la kutaka kumdhuru mtuhumiwa Bashiri Kadungula ambaye anashikiliwa na jeshi hilo kwa tuhuma za mauaji. Mtuhumiwa huyo mwenye umri wa miaka 25 anashukiwa kumuua mke wake Veronica Chambula mwenye umri wa miaka 21 kutokana na wivu wa mapenzi. Mwandishi wetu Jimmy Mengele kutoka Morogoro ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Leonard Paulo amesema Agosti 20 mwaka huu mtuhumiwa huyo alishukiwa kutenda mauaji ya kinyama kwa kumkata mapanga mke wake na kumsababishia kifo. Kamanda Paulo amesema baada ya kufanya mauaji hayo mtuhumiwa alifanikiwa kukimbia, lakini alikamatwa na ndugu wa marehemu na kufikishwa kituo cha polisi, na katika hali isiyo ya kawaida kundi la wananchi zaidi ya 100 walikusanyika katika kituo hicho na kuwataka polisi kumtoa nje mtuhumiwa ili wamuue, aliyowafanya polisi kumwondoa mtuhumiwa kituoni hapo.
Walipofika pale kituo cha kidogo cha polisi cha Mbingu walimwacha pale na wakaondoka. Lakini baada ya muda lilitokea kundi la watu kama naambiwa zaidi ya 100. Kwa hiyo walikuwa wakisema tunamtaka mtuhumiwa na tunataka kumuua. Kwa hiyo polisi walijitahidi pale kuwazuia, lakini walianza kuponda mawe na wengine walionekana wamebeba silaha mbalimbali za jadi ikiwemo mapanga. Kwa hiyo waliponda mawe kituo, na baadaye polisi waliokuwa kwenye kituo kidogo waliokuwa pale walifanikiwa kumtoa mtuhumiwa mahabusu na kutoa baadhi ya silaha zilizokuwa kituoni, na watu wale walivamia kituo. Na
Aidha, katika vurugu hizo wananchi hao wameharibu pikipiki 4 zilizokuwa kituoni hapo, 2 zikiwa za polisi, ambapo pia kundi hilo lilivamia ofisi ya kijiji cha Mpofu na kuchoma moto nyaraka mbalimbali kabla ya kutoweka. Hata hivyo, Kamanda Paulo amesema hakuna madhara yoyote yaliyotokea kwa binadamu. Victoria Robert, Channel 10.
Wakati utoaji mafunzo kwa madereva watakaoendesha mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam ukiendelea, suala la elimu kwa watumiaji wa barabara hizo limeonekana kuwa bado ni tatizo kutokana na mwingiliano unaoendelea baina ya madereva wa mabasi walio kwenye mafunzo na vyombo vingine vya moto. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na baadhi ya madereva walio kwenye mafunzo hayo ambao wamesema mara kwa mara wamekuwa wakikumbana na vyombo vya moto katika barabara hizo, hususan bodaboda ambazo si rahisi kwa magari mawili kupishana ama kwenda sambamba, hatua inayowalazimu kusimama kwa muda ili kupata upenyo wa kuendelea na safari yao.
Changamoto kubwa ni juu ya elimu ya watumiaji wengine wa barabara na watumiaji wengine wa vyombo vya moto. Kuna changamoto kubwa sana, hawana uelewa kabisa juu ya matumizi ya hii barabara.
Kwa sababu toka tulivyoanza na jinsi tulivyokuwa hapo nyuma wakati katika udereva ni mabadiliko makubwa. Walimu wetu wametusimamia vizuri kutoka VETA na sisi tunafurahi na tunahakikisha kwamba tutatoa huduma nzuri na salama na watu wote watafurahia huduma yetu.
Na waahidi kwamba tutawasafirisha vizuri na tutafanya kazi nzuri kufuata na utaratibu.
na kuangalia usalama barabarani kwa makini.
Katika swala zima la watumiaji wa barabara wengine, inaonekana bado hawajapata elimu kutosha kuhusu hizi barabara zetu. Tumekuwa kuna mwingiliano mkubwa sana kati ya baina yetu sisi na watumiaji wengine, hasa watu wa bodaboda, watu wa gari za private, wamekuwa bado hawana elimu ya kutosha juu ya namna hizi barabara kuzitumia. Changamoto nyingine ni watu watembea kwa miguu, kwamba anakuwa hajui kwamba mwelekeo kwa hizi barabara zimeonyesha kwamba mtembea kwa miguu anatakiwa atembee wapi na mtu wa basikeli atembee wapi, lakini kulikuwa kuna mwingiliano kati ya watu wa bodaboda, watembea kwa miguu, yani bado hakujawa na elimu ya kutosha namna ya kuzitumia hizi barabara.
Mrakibu msaidizi wa polisi ACP Abel Swai amesema kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani wiki iliyopita, kuanzia leo ni marufuku kwa mtu ama chombo cha moto kutumia barabara hizo ili kujijengea mazoea mapema kabla ya kuanza kutumika rasmi kwa mradi huo.
Kuanzia siku ya leo wameshatangaziwa, na wakati kamanda wa kikosi cha usalama barabarani naibu kamishna wa polisi Mohamed Mpinga alitoa maelezo kwa waandishi wa habari kwamba hizi barabara za magari yanayoenda haraka kuanzia leo wawe wale watumizi wengine ambao sio wasitumie njia hii. Hii ni kufanya waanze kuzoea ili magari haya yatakavyoanza safari zake katika barabara hizi wawe wamezoea na kuepusha ajali au kuepusha ajali ambazo zinaweza kuzuilika.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Tatizo la upungufu wa matundu ya vyoo ambalo linaikabili shule ya msingi Kiboroloni inayomilikiwa na halmashauri ya manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro ambalo limedumu kwa muda mrefu limepatiwa ufumbuzi baada ya shirika la maendeleo la Umoja wa Kimataifa UNDP kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje kufadhili ujenzi wa choo chenye matundu 18. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa choo hicho, mwalimu mkuu wa shule hiyo Saleh Msuya amesema shule hiyo yenye wanafunzi 613 ina choo chenye matundu 14, mahitaji yakiwa ni matundu 32 huku upungufu ukiwa ni matundu 18, hali inayosababisha wanafunzi kusongamana wakati wa kujisaidia. Afisa elimu vifaa na takwimu msingi manispaa ya Moshi Bi Agnes Matthew amekiri kuwepo kwa tatizo la upungufu wa matundu 512 ya vyoo katika shule 35 za msingi katika manispaa hiyo na kwamba tayari halmashauri imeandaa fungu la kukabiliana na tatizo hilo.
Kuwepo sana sana ni msongamano wa watoto wakati wa kujisaidia, hasa kipindi cha mapumziko. Wavulana walikuwa na matundu 7, wako zaidi ya watoto 300, na wasichana hali kadhalika matundu 7 kwa watoto 300. Kwa hiyo ilikuwa ni athari kubwa sana, inafikia mahali watoto wakati mwingine wamezidiwa na haja hasa ndogo, wanatoka na kwenda kujisaidia pembezoni mwa eneo la choo.
Kwa ujumla, manispaa ya Moshi ina shule 35 za msingi, na katika shule hizi 35 upo upungufu mkubwa sana wa matundu ya vyoo. Mpaka sasa hivi tuna upungufu wa matundu 512. Manispaa imejipanga kwa mwaka huu wa fedha, tumeshatenga bajeti kwa ajili ya ujenzi wa matundu 50 ya vyoo, zaidi ni katika shule zile ambazo zina upungufu mkubwa zaidi.
Akizungumza katika uzinduzi huo, mkurugenzi wa idara ya ushirikiano wa kimataifa Wizara ya Mambo ya Nje Bwana Celestine Mushi ameutaka uongozi wa shule hiyo wahakikishe wanahamasisha wanafunzi kupanda miti kuzunguka eneo la shule hiyo ili kuyalinda mazingira yanayowazunguka.
Angalia vyoo hivi, ni lazima tukute miti imepandwa kwa ustaarabu, kwa mistari, kwa maelekezo ya mtaalamu wa miti, ili hii shule iwe ni mfano wa kuigwa.
Nikiripoti kutoka wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Tadei Masawe wa Channel 10.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Ferdinand Mtui amesema kitendo cha magari mabovu kuendelea kutoa huduma ya kubeba abiria barabarani mara baada ya kukamatwa na kutozwa faini vinaashiria uzembe na ukiukwaji wa sheria kwa baadhi ya askari wa usalama barabarani licha ya kugharimu uhai wa maisha ya wananchi na mali. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Jacob Ruvilo kutoka Kigoma.
Kamanda Mtui amesema hali hiyo inaashiria mianya ya rushwa na kwamba wanajipanga kupambana na hali hiyo ili kupambana na tatizo la ajali zisizo za lazima.
Kile kitu kibovu kikatengenezwe, afu lije likaguliwe tena na VECO ili uweze kupewa kibali cha kuendelea kupakia abiria. Kwa sababu sio justification kwamba unavyolipa ile notification ya shilingi 30,000 ndio unayekupa justification ya kutembea nayo.
Akizungumzia hali ya ajali mkoani Kigoma, katibu tawala mkoa mhandisi Dr. John Ndunguru Amesisitiza uzingatiaji wa sheria na kanuni za matumizi ya barabara ili kuepusha vifo na vilema ambavyo huathiri maisha binafsi, familia na taifa.
Nakadiria kuwa hasara ya uharibifu wa mali zenye thamani ya takriban shilingi bilioni 230 ilitokea mwaka jana kutokana na ajali za barabarani. Baadhi ya vyanzo vya ajali ni pamoja na kuharibika kwa miundombinu ya barabara, wizi wa alama za barabarani.
Naye mwakilishi wa mkurugenzi wa SUMATRA nchini John Garaguza amesisitiza umakini wa askari barabarani na madereva wa vyombo vya moto kwa kuwa wanayo fursa kubwa kupata elimu ukilinganisha na makundi mengine ya wanaotumia barabara.
Binadamu inabidi awe anakumbushwa wajibu wake, hasa upande wa hawa madereva wanaoendesha masafa marefu. Tumeonelea ni vizuri kwamba tujaribu kukumbushana.
Wameacha kufuata sheria na wamekuwa hawatii au kufuata sheria kwa ajili ya kusimama sehemu za vivuko.
Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA imeendesha semina hapa Kigoma dhidi ya wadau wa usafirishaji hususan madereva kuwakumbusha sheria na kanuni ili kupunguza uwezekano wa ajali. Jacob Ruviro, Channel 10, Kigoma.
Wanafunzi 190 katika shule ya msingi Kunguru iliyoko mtaa wa Kunguru, kata ya Goba, Dar es Salaam wanatumia chumba kimoja cha darasa kwa wakati mmoja kwa ajili ya masomo yao ya kila siku badala ya wanafunzi 40, hali inayosababisha msongamano mkubwa. Licha ya kadhia hiyo, shule hiyo haina kabisa huduma ya maji, hali inayohatarisha usalama wa afya za wanafunzi shuleni hapo, hususan watoto wa kike kuondoka shuleni ama kutohudhuria masomo pindi wanapokuwa katika hedhi. Mwandishi wetu Fredi Mwanjala ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mtazamaji wa Channel 10, wahenga walisema ukishangaa ya Musa utaona ya Firauni. Mambo ambayo pengine katika hali ya kawaida ungetarajia kuyaona sio jijini Dar es Salaam, basi haya mambo yapo. Hapa ni shule ya msingi Kunguru, manispaa Kinondoni, kata ya Goba, jijini Dar es Salaam. Shule hii inakabiliwa na changamoto lukuki, haina maji. Darasa moja badala ya kukaliwa na wanafunzi 40 linakaliwa na wanafunzi zaidi ya 190, ambayo ni mara 4 ya kiwango stahiki kinachotakiwa. Lakini zaidi ya hapo, shule hii hata darasa la awali ambalo ni maagizo ya kiserikali kabisa kuwapo, shule hii haina.
Labda niseme kwa ujumla idadi ya wanafunzi katika shule hii ni kubwa, na kujaribu kuangalia wastani wa kila darasa ni karibia wanafunzi 200 kwa kila darasa, na zaidi ya asilimia kama 80 hivi watoto wanakaa chini. Mahitaji sahihi ya vyumba vya madarasa kwa mfano ni kama 30, na ukijaribu kugawanya kama kwenye 35 hivi, lakini tungepata hata vyumba 7 vingine ingepunguza hii idadi.
Hatukuishia tu kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hii, tulizungumza pia na wanafunzi wa shule hii ya Kunguru namna gani adha hususan ya maji inavyowasumbua, hususan wale watoto wa kike ambao wamezungumza pindi pale wanapokuwa hedhi wanavyokosa masomo.
Mtu mwingine akienda chooni anajisaidia, anajifutia kwenye ukuta. Akijifutia kwenye ukuta, aenda bondeni kule, aenda bondeni ananunua maji, ananunua vitu, anakula. Mwenzake kija akimuomba anamkatia mikono yake ambayo kwa kajifutia na kinyesi chake, kajifutia kinyesi, akimuomba anamkatia na mikono.
Na kwa sisi wasichana inatukosi sana wakati tukiingia labda kwenye period hiyo, tukiingia kama hivyo, unakuta inatukosi, tunakaa darasani, unafikiria hata kama nikienda chooni maji hamna, unafikiria ngoja niende nikaseme kwa mwalimu. Unaenda pale mwalimu, mimi najisikia vibaya, nipo hivi na hivi na hivi. Mwalimu anakuambia hivi, sasa tutafanyaje? Maji yenyewe huko hamna. Basi nini, nenda nyumbani.
Hasa wanafunzi 200, vyumba vyenyewe vya madarasa si tunavyo 7 tu. Alafu shule yetu ina zaidi hata wanafunzi 1500. Na vitabu katika darasa moja tunaweza kukaa tuna kitabu kimoja cha somo au tukakosa kabisa.
Maradhi hayo ni mabaya. Imefikia hadi sasa tunaambiwa UTI inaua. Kwa hiyo kusema kweli ni kitu cha hatari.
Kwa hiyo kuna haja wadau wa elimu, lakini vile vile wananchi au jamii ambayo inazunguka shule ya Kunguru, kwa sababu siku zote investors wa elimu si walimu. Walimu wao wanapita tu kusomesha, leo yuko shule hii, kesho yuko shule nyingine, kesho kutwa anahamishiwa mkoa mwingine.
Nikiripoti kutoka hapa shule ya msingi Kunguru, kata ya Goba, manispaa Kinondoni, jijini Dar es Salaam, Fredi Mwanjala wa Channel 10.
Na sasa ni habari za michezo. Timu ya taifa kwa mchezo wa ngumi inatarajiwa kuondoka nchini Agosti 28 kuelekea Congo Brazzaville kushiriki michuano ya All Africa Games itakayotimua vumbi Septemba 5 mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari ni Dar es Salaam, katibu mkuu wa chama cha mchezo wa ngumi Tanzania BFT Makore Mashaga amesema kuwa timu hiyo itawakilishwa na mabondia watatu waliopatikana kwenye orodha ya wachezaji 17 ambao walikuwa wakifanya mazoezi kwenye uwanja ndani wa taifa tangu mwezi Aprili.
Tuko tayari na majina ya hao mabondia watatu pamoja na kocha tutatangaza siku mbili kabla ya hiyo tarehe 28, na maana tarehe 26 ndio tutakuwa katika nafasi nzuri ya kutangaza hao wachezaji watatu kutoka Boxing Federation of Tanzania watakaokwenda kuwakilisha taifa la Tanzania kwenye hayo mashindano.
Katibu huyo ameelezea sababu za kuacha kundi kubwa la mabondia waliokomaa kimashindano na hatimaye kuteuliwa watatu tu watakaoongozana na mwalimu mmoja kuwa ni uhaba wa fedha za kuwakimu mabondia zaidi ya hao. Pamoja na hayo yote, Mashaga amewaondolea shaka wa Tanzania juu ya idadi ndogo ya ushiriki wa mabondia hao kutokana na mafunzo walioyapata wachezaji hao kutoka kwa kocha mkuu wa timu hiyo, na kuwa anaamini kikosi hicho kitaipeperusha vyema bendera ya nchi kwa kurudi na medali mbalimbali.
Na sisi hicho tumekiona, hawa wachezaji watatu ambao tumewachagua ni wachezaji ambao ni mabest kabisa. Tuna uhakika, ingawa namba ni ndogo, hatuwezi kulingana na wenzetu. Mfano nikiangalia wenzetu wa Kenya walishatangaza kikosi chao kina full team wachezaji 10, wenzetu Uganda na wachezaji 10, lakini sisi hao wachezaji watatu tuliwachagua ni wazuri zaidi, na tuna uhakika uwakilishi wao utakuwa ni mzuri, na tunaomba sana Mungu awe upande wao katika hao watatu waweze kupata medali hata mbili, ili tushangaze dunia. Kwa namba chache tumepeleka, lakini tunakuwa na uhakika wa kupata medali katika hayo mashindano.
Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.
Zaidi ya vilabu 21 vya mpira wa pete nchini vinavyotarajiwa kushiriki katika ligi ya klabu bingwa taifa kwa mchezo huo vimeendelea na mazoezi ya mwisho kujiandaa na michuano hiyo inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi tarehe 19 ya mwezi Septemba mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Mkoa wa Dar es Salaam unawakilishwa na timu za JKT Mbweni na CMTU ambazo zote hizo zimeendelea na mazoezi yake kwenye uwanja wa ndani wa Taifa ili kujiweka sawa kwa ajili ya mashindano hayo yatakayoshirikisha vilabu kutoka mikoa yote ya Tanzania. Akizungumza na Channel 10, kocha msaidizi wa JKT Mbweni Mary Frank amesema kuwa wachezaji wake wanaendelea na mazoezi makali kuelekea michuano hiyo inayoshirikisha timu mbalimbali kutoka Tanzania na watahakikisha wanauwakilisha vyema mkoa wa Dar es Salaam kwenye michuano hiyo.
Nategemea kuwa mabingwa na tunachukua kikombe kila mara. Kwa timu yangu ni nzuri na najiamini kwa hilo kwamba mimi timu yangu haina mpinzani. Wachezaji wangu ni wazuri na ni wazoefu wa mashindano haya, na kila mara, kila mwaka tunachukua vikombe sisi. Kwa hiyo na wakati tunarudi na kikombe chetu kama kawaida.
Kwa upande wao wachezaji wa timu hizo wamesema kuwa kutokana na maandalizi pamoja na mafunzo waliyopata kutoka kwa wakufunzi wao wanao uhakika wa kuunyakua ubingwa wa michuano hiyo.
Katika mashindano yetu tumejiandaa vizuri, tunafanya mazoezi kwa nguvu na kila mwaka huwa ni ushindi. Kwa hiyo hata mwaka huu pia tunaahidi ushindi. Tuko vizuri katika mazoezi, tunazingatia yale tuliyofundishwa na kocha wetu. Kwa hiyo tukienda lazima turudi na kikombe kama kawaida yetu.
Na kikosi changu sio kibaya sana, ni kizuri, tumekamilika. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu atuweke mpaka hiyo tarehe tukaenda kwa mashindano, tuwe fiti, kusiwe na majeruhi, sababu japo sasa hivi wapo majeruhi wachache wachache, lakini tunaomba siku tutakapofungua mashindano tarehe 19 mwezi wa 9 tuwe wote kamili kwa kila kupambana na timu zilizojiandaa, na sisi tumejiandaa vile vile.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.
Mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.